Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni wazee wetu hao, ni wazee ambao leo wameamua kuingia uwanjani na kukumbuka enzi zao. Kina Fetue, kina Parera, kina Batistuta, kina Sheikh Sefu. Labda hebu tuambieni kuna siri gani yani kwa ufupi mpaka sasa mka mnacheza kama mlivyokuwa mkicheza mlivyokuwa mabarobaro, maana naona chenga chenga, kuna siri gani ili vijana wetu pia wapate kutukua yani ile mikoba yenu naweza kuitumia na wao wakiwa wazee wawe watakuwa wako strong kama nyinyi?
Bati.
Labda swali langu mumelelewa.
Nimekuelewa.
Sasa sijui nani atalijibu.
Walai mimi kama waogopa. Kwanza ni kitu kimoja kuwa tunafanya mazoezi kutoka tulipokuwa dogo mpaka dakika hii tuna mazoezi. Na uraibu hatuna, wewe utaambiwa. Na uraibu hakuna. Kwa shauri nini? Tumejiweka vizuri. Kila siku tunafanya mazoezi, tuuraibu, kulala kwa time, saa 4 sisi tushalala. Kwa hivyo alhamdulillah tumepiga mpira, kila mtu ameona raha. Basi mimi Batistuta nimefunga goal of the year ya kichwa. Mashabiki wakinizoma, wewe assist peke yake bila kufunga, nikaonesha sasa nafunga goal of the year na tumewazidi, maanake bao ni draw, lakini sasa sisi tunajifunga bahati mbaya, lakini sisi ndo mabingwa. Kwa hivyo tumecheza mpira mzuri na kuna maveteran wakubwa zangu. Mimi na miaka 60, lakini kuna zaidi ya miaka 60. Nafikiri utaelezea kwa furaha ile kuwa watu wamejaa, watoto watuige nao wafike umri kama wetu sisi kwamba tucheza mpira. Shukrani, jazakallah khair.
Na waleta magolkipa mataifa pia sasa.
Furaha kukuona hapa ni jambo la kheri. Mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema bwana mkubwa wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutujalia mpaka leo tuko ma 64s, 68, 70s kwa tuweza kukimbia. Hii ni shani yake Allah, ni kumshukuru Allah. Tuna mzee wetu mmoja huyu tangu sisi tuko skuli, Nasir, alikuwa ni goalkeeper wa Bismarck, akanyakia Ngome, akanyakia Gossett, na hivi ni mzee katika sisi sote, pengine ni katika 80s au 70 something, na leo kwa yuko ndani ya goli kuruka. Hii ni ishara nzuri na neema kubwa. Mungu asitunyime neema kama hii, na ni morali kwa vijana wakiona mambo kama haya na wao waigie. Kwa leo sisi wazee tuweza kukimbia, hii ni jambo la maana sana. Shukrani sana Alhaji, nimefurahi umefika bwana. Tumezidi kuona morali tupoona wazee wako nje tuangalia. Jazakallahu khair.
Amina kadhalika.
Almuhimu mengi amezungumza na wenzangu, lakini nikisisitiza kama alivyosema wenzangu, muhimu zaidi ya watoto kuiga kwetu ni kwamba wawate mambo ya uraibu, wawe wakifanya mazoezi, wakilala mapema, wakila vyakula vya sawasawa, hapo utaona wataendelea mpaka umri wetu. Lakini ukiona wakianza mambo ya uraibu na mambo mengine watamalizika haraka na hatuweza kwenda mbio. Sisi alhamdulillah katika umri wetu tuweza kujisaidia tukakimbia mbio kidogo. Kama umepa mfano mkubwa, tumeteza na Sharifa Komaida ambaye huyu aliteza mpira kabla yetu, aweza kufika karibu miaka 80 sana, miaka 76, lakini mpaka leo aweza kurukia mpira, watu wote wakafurahi. Kwa hivyo kwa neema Mwenyezi Mungu mpaka tulipofika hapo tunashukuru na tuwahimiza watoto wetu wawatane na mambo ya uraibu, wateze mpira, kila akifanya mazoezi mwili pia utazoea.
Nafikiria kama ulivyoona Abu Shuraim hapa sote ni wazee over 60. Mimi na 63 sasa hivi bwana. Naonekana fit na mimi kiongozi ni vice chairman wa Mombasa County Football Association na pia ni board of trustee technical committee wa Bandari FC Mombasa na ni kapteni wa Mombasa Sports Club na ni kocha wa Kenya Ferry. Kwa hivyo kwenye mpira mashallah, alhamdulillah niko sawa, na nafikiria hii ni idea nzuri ambayo Batistuta alitoa kwa wazee ili tujumuike kama hivi tumekutana alhamdulillah. Wengi wenzetu wamekwenda mbele ya haki na nashukuru alhamdulillah tuko hapa kina Baghazali hao ambao tunacheza nao kutoka wadogo, na siri kubwa kama alivyosema wenzangu ni uraibu. Nafikiria umri wangu unaona ninavyopiga mashuti hapa.
Mashaallah. Tumeona.
Paka jamaa anaepa napiga mabao kweli kweli hapa. Kwa hivyo sio mchezo, paka jamaa kina Ahmed Seif wanachezea rafu hapa bwana. Wasema huyo ba mdogo huyo lazima tumrukie. Lakini siri yote ni kulala mapema na mazoezi alhamdulillah. Kwa hivyo hakuna uraibu, time ya swala tuswali na Tuachane na mambo ya raibu, vijana wetu ndio wawe kama sisi. Kwa hivyo sina ya zaidi kuongezea isipokuwa mzee wetu
Maida, huyu ndio mzee wetu kabisa mkongwe.
An Maida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nimefurahika kupata fursa hii Sheikh Shuraim kwa kazi yako unaofanya, mashallah mashallah, watupa morali na inshallah Mungu akuzidishie afya na afya inshallah. Kwa kusema kweli, seme pengine mimi ndio senior hapa kabisa. Mimi niko 77 years, lakini alhamdulillah mpaka sasa yote ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini wewe mwenyewe pia at least ujaribu kujiweka vizuri, uwe na tabia nzuri, uwe huna uraibu, mashallah, washikamana na Mwenyezi Mungu saa yote. Ndio pia Mwenyezi Mungu naye pia na kama kipao chake pia ukupa. Nimefurahika sana kuwa na wenzangu na pia naweza kuteza kama ambavyo nilivyokuwa kiteza zamani. Alhamdulillah, inatoa maboli, nafanya hivi naruka. Alhamdulillah. Hata mimi mkiniweka kwenye zile goals ujisahau kama mimi mwenyewe ni nani. Kumbe mimi niko almost 77 years sasa. Lakini alhamdulillah, Sheikh Shuraim nimefurahika. Mimi kubwa na si watoto watene na uraibu, washikamane na Mwenyezi Mungu, washikamane na dini yao na wapendane wenyewe kwa wenyewe na wawe na umoja. Kama sisi timu yetu zamani Bismarck ilikuwa na umoja ambao umoja hujatokea hapo. Nimefurahika sana Bwana Shuraim. Asante sana bwana.
Coach.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi nasaha yangu kwa vijana ni kwamba wafanye mazoezi ya kutosha ili wapate kucompete.
Okay, inshallah. Wa alaikum salam.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ngoja kidogo kimaliza.
Inshallah.
Inshallah.
Kwa hivyo vijana, mazoezi na kulala mapema, mambo ambayo yatakufanya wewe kesho ndio utakujua kuwa mchezaji mzuri. Ukichanganya mambo mengi haiwezekani. Mpira hautaki mambo mengi, bali ataka mazoezi na discipline, basi wewe utafaulu tu kama wale wengine walivyofaulu. Hayo ndio yangu kwa vijana.
Shukran, barakallahu fik. Barakallahu fik. Hala, salamu alaikum.
Ungekupa jazi bana kijana huu tena
Mambo mimi nimeogopa bwana. Nilikuwa naja kushuka. Nilipoona vile mnavyo ai nikasema hapa afadhali nika.
Mpira wenyewe hachali
Nimewatia wenyewe kabisa.
anapopiga visigino chuma. Mpira wenyewe hachali.
Maoni yako habibi kuhusu kama ulivyoona wazee wetu namna
Naam, naam. Assalamu alaikum warahmatullah. Wallahi, kwanza mimi naitwa Yusuf Sheikh Muhammad, jina maarufu naitwa Yusuf Mjomba hapa mjini. Ni jambo la kufurahisha kuona wazee wamechanganyika namna hii, na nafikiri itakuwa bora zaidi waendelee kufanya namna ili kufukuza uzee na kufukuza maradhi na kufukuza upweke. Alafu kiwanja pia kizuri, weather pia umeona nzuri.
alhamdulillah.
Kwa hivyo kujumuika namna hii ni jambo ambalo lina maana sana kwetu sisi. Kwa hivyo tutieni shime, tuzidi kufanya namna ili tuepuke katika yale mambo ambayo si mazuri. Manake mara nyingi watu hukaa katika miradi ya kula miraa, kuvuta shisha, na mengineo. But this is beautiful ya akhi. Mabruk, nashukuru sana Abu Shuraim.
Barakallahu fik.
Anta kadhalika ya akhi.
Shukran na wewe pia kwa kututia nguvu.
Anta kadhalika ya akhi. Asante.
Inshallah. Wallahi ndugu zangu watazamaji, nafikiri tumesikia maoni ya wazee wetu. Wameelezea mambo mengi kuelezea vijana wetu, lakini mojawapo ni kuwa ni lazima sisi ikiwa tunataka kuwa kama wao, yani wao katika msimamo, si tu kuwa ati mpaka sasa wao wanarukaruka wanacheza, kuwa katika msimamo wa dini ni mpaka tuanze au tuenukie na msimamo wa dini ndio tutafikia kama tulivyofikia wao. Jambo la pili ni wazee wetu wametuhofisha sana kuhusu masala muhadhirat, yani siri kubwa baada ya mtu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, baada ya mtu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni kwa ni lazima epukane na uraibu. Ukishikamana na uraibu utakuvunja vunja tu. Kwa hivyo vijana wetu tahadharini na uraibu, na tukisema uraibu ni uraibu aina yote, merungi, bangi, mongoka, sigara, kila kinachoitwa uraibu. Barakallahu fikum. Usikate. Ahlan ahlan ahlan. Ha, tuambie bwana, tuambie. Maanake nimekuona ki.
Vipi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jina Said Ghithan Makhresa Parera maarufu. Wallahi mpira kwa 60 and above. Mashallah, watu bado wazima. Bado tuko sawa. Wallahi mimi kitu siku zote nasisitiza. Kama wazee mliko manyumbani, hebu tokeni jamaa mfanye mazoezi jamaa. Wallahi mazoezi yako aina nyingi. Kuna mambo ya walking, kuna mambo ya swimming, kuna mambo ya gym, kuna mambo ya football. Kwa hivyo jamaa, wallahi ndooni mfanye mazoezi. Mimi nawaambia siku zote jamaa, mtaganda.
Nyumbani mtaganda. Kwa hivyo bwana, alhamdulillah tumteza salama mpira tukamaliza salama, mpira tulikuwa hali ya juu, tumeenjoy wantufunga tukakomboa, wantufunga tukakomboa, na watu tukakombolewa. Kwa hivyo mpira umemalizika salama salimini bila mtu kuumia, hakuna mtu aliyopata injury yoyote. Kwa hivyo watu wote wameenjoy na masapota wote wanaona raha. Kwa hivyo bwana, nasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hoya hoya hoya, mantaka oa oa basi. Asante.
Sheikh Hussein, hebu tuambie hisia yako. Wamezungumza wazee wote, sasa tunataka kauli kutoka kwa vijana, yani maoni yako kuhusu wazee wetu na msimamo wao huu au na kitendo chao hiki cha kuja kucheza kwa pamoja, kuja kwa pamoja na kucheza, labda umepokea message gani wewe kwa wazee?
Wallahi kwanza alhamdulillah twashukuru Mwenyezi Mungu na tumejaribu tunavyoweza, na wazee wamefurahi na wameonyesha mpira ambao kwamba umewaleta kwa siku nyingi kuwa kitu kimoja, kwa sababu mpira ni moja ya kuwaleta jamii kuwa kitu kimoja. Na wote wazee walikuwa hapa wamefurahi, wametoka wakiwa roho zao safi na wameonyesha experience yao ya kucheza kwenye timu mbalimbali. Na sisi kama kamati za hizi ground na maofficial ambao kwamba watasimamia hizi ligi pia tutatoa shukrani sana. Tumemaliza kwa salama na wazee wote wameondoka kwa salama salimini. Na huu ni mfano mzuri kuigwa kwa vijana ambao chipukizi wanaoinukia, kuonesha kwamba mpira hauchezwi na hisia wala hasira, ni mpira wa kuchezwa na furaha na kuleta watu kwa kitu kimoja.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.